Nimetoka mbali sana tena kwa miguu mpaka kufika hapa.
Kama umeridhika na mimi, mlipe mdogo wangu Maimuna afu toke na mimi.
Sharifa.
Ndio. Una ufahamu wangu kabisa. Kama utatoka na mimi nje ya nyumbani kwangu, utanipa 60,000. Kama utataka nyumbani kwangu, 100,000 kula juu yangu. Kama tutakwenda nje sehemu ambayo sio maalum, 130,000. Unasemaje mteja wangu?
Sawa James, kuwa makini, huyu ni mgeni, unajua.
Mudriki mwanangu. Mudriki. Yaani mimi mpaka sasa sikuelewi, hata majibu sikupatii. Sio kama majibu hapana, yaani hakuna kabisa.
Kikubwa ni nini mno mamangu?
Hujui kikubwa ni nini eh? Kwanza asubuhi mimi nimekula? Eh? Sijala hata 500 ile au buku kunipa naona shida. Kwa sababu gani lakini?
Hakuna mtu asiyependa kuwasaidia wazazi wake. Tunatafuta tunakosa mamangu. Mbona kipindi cha nyuma mambo yalikuwa sawa tu?
Kipindi cha nyuma mambo yalikuwa sawa, ulikuwa unakaa tu kwanza asubuhi umeamka umekaa tu hapa. Kwa kwanza asubuhi mpaka sasa mimi sijala, hata sijui kama nakula nini. Sijui mambo mengine nakamilishaje. Hata mimi hata sitaki kumsaidia mzazi wangu, utanisaidia lini sasa? Na maisha yenyewe ndo kama nimeshazeeka kama hivi sasa. Nataka wewe unisaidie, wewe umekaa tu hapa. Hakuna kilichokuwa na mwanzo na mwisho.
Bwana mimi najua unipendi bwana.
Kwenda zako huko, angalia ukoko wake huko. Sikupenda ungezaliwa wewe. Ovyo. Mitoto mingine si ikoje? Mimi nanikela kama nini? Yaani bila kumsaidia mtu kumwambia kitu akutekelezee mtu kwanza. Mimi si unipendi, unipendi. Na sikupendi kweli kwa sababu matendo yako. Kwa baba hivi mimi hapa.
Kulikoni mamangu, mbona unaona mwenyewe hapa?
Nishavurugwa mimi sasa hivi. Huyo kaka yako hapo. Namwambia nigee buku hana, 500 hana, mambo kibao. Shida shida. Humu ndani hakuna chochote. Kuanzia asubuhi sijala mpaka sasa hivi.
Mama, mimi namjua vizuri sana Mudriki. Ukiona hivyo hana kweli.
Sasa mbona wewe mwanangu unanileteaga mpaka vile vyakula vya kwenye movie unanileteaga? Sasa mimi namshinda.
Kumbuka mimi ni mwanamke, mama, acha tamaa. Utakuja kumponza mwanao akaonekana mwanaume wa awamu ya pili.
Ukiona hivyo vile gari wake mwenyewe wala sio kwa sababu ya mimi. Bora ulipokuja mwanangu Shakila. Niambie.
Mama, kwanza leo mimi sitaki kabisa hilo jina. Tena sitaki hata kulisikia. Mimi sio Shakila. Hilo jina lako la utoto silitaki kabisa. Halina bahati na mimi. Linaninyima riziki.
Eh?
Nimeenda kuchungulia huko, nimeambiwa Belina ndo jina linalonifaa na ndo lina bahati na mimi.
Kweli?
Mhm.
Kwa mpaka sasa nikuita tu Belina.
Eh, mimi sasa hivi Belina. Mama Belina, una bahati.
Hey. Nakuita Belina sasa hivi. Haya Belina mwanangu, bora ulipokuja naona mambo yataenda vizuri.
Kama kawaida yangu.
Eh? Hauna baya.
Sina shombo mwanangu.
Yaani wewe ndo nakuaminia. Yaani wewe. Yaani nikikaa tu, yaani nikisikia wewe najua labda umefika. Haya usijali mwanangu, tangulia na
Kipenzi, umenifungulia kava ya kwanza, nimeelewa sana. Haijatumika kabisa. Naomba nifungulie kava ya pili, maana naamini ni mpya kabisa.
Unasemaje wewe?